Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha khutba ya leo. Na leo niko hapa Masjid Haqa Buguruni, Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na waumini ambao wamepata bahati ya kuswali swala hii ya Ijumaa ndani ya Masjid Haqa, namna gani ambapo wamenufaika na hotuba ambayo imetolewa na Sheikh Shahid Muhammad, ambayo ilienda kwa anwani ya kumkumbuka na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya mwanadamu. Tukawasikia waumini wa hapa namna gani wamenufaika na hotuba hii ya leo. Utakuwa nami Ami Shamte. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ami Shamte kutoka AKIC Online TV.
Naam. Naam.
Sheikh, unaweza ukaelezea namna gani umenufaika na hotuba hii ya leo?
Alhamdulillah kwamba katika kunufaika juu ya hutuba ya leo, mashallah, alhamdulillah kwamba shekhe ametukumbusha juu ya kufanya dhikri, kumdhakiri, kumkumbuka Allah tabaraka taala, na iwe ni katika maisha yetu, na huo ndio mwenendo wetu katika kumtaja Allah tabaraka taala. Kuna mafanikio makubwa mengi sana, ikiwemo kuweza kukingwa na sheitani katika dhikri, lakini pia mafanikio katika kufunguliwa masala ya riziki na kadhalika. Lakini ametuelezea kuwa dhikri ni pana sana, tofauti na vile ambavyo sisi tunavyofikiria na kuangalia kwamba nadhani kwamba kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kwamba kuishia hapa, kwamba hiyo ndio dhikri, bali dhikri ni maisha mazima ya Muislamu katika uhai wake. Wito wangu kwamba natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania, wa mama na wa baba, kwamba tuweze kujumuika pamoja siku hii ya tarehe 11 katika ukumbi wa Nyerere kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasikiliza mashehe mbalimbali ambao watakuwepo hapo na mada mbalimbali ambazo zitakazohudhurishwa. Tutapata faida kubwa kwa sababu mioyo yetu haiwezi kulainika isipokuwa ni kwa maneno ya Allah tabaraka taala, na hapo tutakusanyika kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka taala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo natoa wito kwa Waislamu wote kuweza kujumuika katika ukumbi wa Nyerere siku ya tarehe 11.
Sheikh, nashukuru sana kwa wakati wako.
Shukran, Allah atubariki sote.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia waumini ambao wameswali swala ya Ijumaa katika Masjid Haqa hapa Buguruni, namna gani wamenufaika na khutba ya leo. Nikukumbusha kwamba siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 2024 kutakuwa na kongamano kubwa ambalo litakalofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ambapo mashehe kutoka ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania watakuja kuzungumzia katika suala zima la kurekebisha malezi katika vizazi vyetu. Usikose uwepo insha Allah, kwani faida kubwa itapatikana. Nikiripoti kutoka hapa Buguruni, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera ni Muhammad Khabeish. Asante.